Ndugu wananchi, tunaomba muweze kusogea ndani ya eneo hili la mkutano. Mheshimiwa mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha NCCR Mageuzi, Mheshimiwa Haji Hamisi Ambali ndio anaingia ndani ya viunga hivi na atakuwa yupo tayari kwa ajili ya kuzinadi sera za chama cha NCCR Mageuzi. NCCR oye! Wanafanya kazi na kisha kulipwa ujira. Ila sasa wanakuwa wanalipwa ujira kwa sababu sio kwamba ni rasmi kwamba mfuko wa TASAF ni kwa ajili ya kuwafanyisha watu kazi. Hilo swala halipo na sio sahihi wanachokifanya. Nitahakikisha nayaboresha hayo. Nimewaambia nitahakikisha naweka shule ya kata, hospitali ya kata, na ndio vitu nitakavyovifanya pindi mtakaponipa ridhaa. Baada ya kuyazungumza haya, Mheshimiwa anayewakaribisha madiwani kwa ajili ya kuja kuzungumza. Mimi kwa jina naitwa Paulo John Kusaya, ni mgombea udiwani kupitia tiketi ya chama cha NCCR Mageuzi, kata ya Momoka. Niliamua kugombea na kujitoa baada ya kuona maendeleo yamekuwa hafifu ndani ya kata ya Momoka. Niwaahidi ndugu zangu, pindi mtakaponichagua nitahakikisha kwanza naongeza miundombinu ndani ya kata ili kuhakikisha kata inakuwa na rasilimali. Najua wazi kuna ndugu zangu wa Momoka wako hapa. Ukiwaambia wale ndugu zetu wa upande wa pili wanakwambia kata uchumi wake ni mdogo, hivyo tunashindwa kutengeneza barabara zilizopo ndani ya kata ya Momoka. Sasa basi, pindi mtakaponipa ridhaa, ndugu zangu, nitapambana kuhakikisha barabara zinakuwa zenye ubora. Tutaboresha mitaro, barabara zitajengwa nzuri, lakini pia nitahakikisha kata yangu inakuwa na hospitali ya kata.
Kwa majina naitwa Julius Lazaro Mwandele. Katika manispaa hii nafahamika jina maarufu kama Bob Juri. Pia mimi kama kijana ambaye nimekulia toka nikiwa kijana, niko katika kata hiyo, nimekulia mpaka nimefika umri huu, niko katika kata hiyo, adha zote wanazopata wananchi nazijua. Kwa hiyo naomba ndugu wananchi, mnipe kura zenu, nina uwezo, nina nia na nataka kuwatumikia wananchi wa kata ya Msuha. Kwa hiyo naomba kura zenu ndugu wananchi, ili nikawatumikie.
Mimi naitwa Bwana Vincent Sasaku Kuligi, ni mkazi wa Sumbawanga manispaa. Kwa kweli nimepokea kidogo kuna hitilafu, sababu ukiangalia mwenyekiti wetu anayegombea urais haonekani, na sheria ya uchaguzi inasema kwamba unapofika aidha ukute watu wachache utoe sera zako ili wasikilize, lakini sasa amekimbia. Kwa hiyo unakuta kwamba ni uharibifu wa resources ambayo tuseme tume ya uchaguzi imetoa ili kwamba watoe elimu kwa wananchi na wajinadi sera zao. Kwa hali kama hiyo, kwa kweli unakuta kwamba hatujafurahia. Sisi kila chama kama wananchi tuwasikilize, tuchambue sera zao, tuone ni namna gani ya kuwapa kura. Sasa kama unashindwa kuhutubia, sasa jua sera zipi ulizokuja nazo. Kwa hiyo vijana wamejitokeza vizuri, wameeleza sera zao, tumezisikia na ni namna gani wataliendeleza hili gurudumu la kuelekea uchaguzi. Lakini sasa unakuta kwamba Kichwa kama hakipo. Kwa hiyo unakuta sisi tunaangalia sera kutoka juu iteremke chini. Mimi ninachoshauri tu kwamba wawe wanajitokeza kwa wingi, sababu unapohudhuria kusikiliza sera na wewe ndio utachambua sasa ni nani wa kumpa. Lakini pamoja na hayo, lakini unakuta mgombea urais mwenyewe hayupo. Sasa kwa hiyo unakuta kwamba inakuwa hakuna mafiga matatu hapo.
Naitwa Baraka Mwaisabila, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini. Kwanza ni fedheha, ni fedheha kubwa kwa sababu NCCR Mageuzi ni chama kikubwa, ni miongoni mwa vyama ambavyo ni vikongwe nchini Tanzania. Tunakumbuka ni chama ambacho kimeanza miaka ya 95, kilikuwa kina ushawishi mkubwa, kilikuwa kina vijana wengi wasomi kama kina Dr. Lamwai na wengine wengi sana. Lakini kitendo ambacho kimefanyika leo katika hivi viwanja vya Sabato manispaa ya Sumbawanga ni kitendo ambacho kwanza kinadhalilisha vyama vya upinzani, lakini pia kimemdhalilisha mwenyewe hata mgombea urais, kwa sababu wananchi wamekuja kwa wingi. Ukiangalia kulikuwa kuna wananchi wa kada mbalimbali wamekuja hapa, watumishi, wananchi wa kawaida. Nia na madhumuni yao walitaka wachukue sera za chama ili tarehe 29 waweze kufanya nini? Kufanya maamuzi yao katika sanduku la kura. Lakini kitendo ambacho kimetokea leo, wananchi wamenyimwa fursa ya kumsikia mgombea urais. Mgombea urais ndio nafasi ya mwisho kabisa. Lakini pia hiyo hata imewapa nguvu ndogo hata madiwani ambao walikuwa na jinadi, kwa sababu mgombea urais akiwepo, madiwani wakiwepo, na yeye atakapokuwa na zinadi sera zake, unategemea kwamba nao watapata nguvu. Sasa mgombea urais amekuja, tumemuona amekaa kwenye gari, baada ya hapo akaondoka, na hatujajuzwa ni nini sababu ambazo zimesababisha mgombea urais asizinadi sera za chama chake. Mwitikio ndio ni mdogo, lakini bado kuna watu walifika. Kuna watu walifika. Unajua kura moja ni ya muhimu sana katika uchaguzi. Kama una zaidi ya watu 20 au 30 au 40 wamefika hapa, maana yake ni zaidi ya kura 40. Sasa kama utaona kura moja haina thamani, ukazitafuta kura 100 ambazo hazipo, Waingereza wanasema ndege mmoja aliyepo mkononi ni bora kuliko wale waliopo wapi? Polini. Sasa wewe unataka kura ambazo ziko polini, hizo zilizopo hapa haujazitendea haki. Maana yake nini? Tayari unawakatisha tamaa wananchi. Hata siku nyingine, hii ni funzo kwa vyama pinzani, hata siku nyingine chama kingine kikaja kunadi sera zake kwa matokeo kama haya ambayo mgombea urais anaingia mitini, anawaacha wananchi wakiwa na kiu, bado inatengeneza shaka. Hii inaonyesha wazi kwamba bado vyama vya upinzani vina kazi kubwa kukiondoa chama tawala madarakani, kama kwa mtindo kama huu naita, kwa sababu matangazo yameshafanyika, watu wanajua na kila mtu alikuwa anajua kwamba kuna mkutano hapa, watu walikuwa wanaendelea kuja. Nia na madhumuni walitaka wamuone mgombea urais Bwana Ambali, lakini hawajamuona mgombea urais, makamu hawajamuona na sera hawajasikiliza. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho of course kimewakatisha tamaa wananchi wa manispaa ya Sumbawanga.